Mtazamaji wangu, kila mpenzi atamvalisha mpenzi wake, but guess what? Hawajui surprise yetu.
Nilivyosikia leo kuna date, nikafurahi, alafu nikajua itakuwa so dope kwa sababu mimi napenda sana.
Ya date ya leo ya nimefurahia sana.
Ni nzuri tu kwa kweli.
Nimefarijika na nimefurahi.
Wewe tumedate leo, kuna kitu gani ambacho umekiona kwangu labda cha tofauti?
Unajali sana and una appearance ambayo haifanani na moyo wako. Yani first time tu nakuona niona ni kaka fulani anajishaua, anaringa, una muonekano huo, yani una muonekano huo. As a human being, namuonea wivu Latifa. I wish labda na mimi ningekuwa na mwanaume kama wewe ambaye anaongea na mimi vizuri, anaelewa feelings zangu nikimuelezea, ananielewa, yuko tayari kuni defend. Yani you are such a guy. So and you're just, hatuwezi tukasema perfect, lakini you are near to perfect.
Labda kilichonisumbua ni urahisi wa mke wangu kupata furaha, sio kutoka kwangu. Tumekuwepo hapa tangu tumefika, unafahamu hali yake. Amekuwa kidogo mtu ambaye wa huzuni, amekuwa akilia sana. Sikutegemea kwamba kirahisi venye imetokea angeweza kubadilika akawa mtu wa furaha kwa kiwango kile. That is very dangerous. Very, very dangerous.